Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Ni siku ya mwisho ya mjadala wa bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo iliwasilishwa Aprili 14 mwaka 2023 na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Angellah Kairuki, ambapo waliliomba Bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 9.144 fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo na matumizi mengine. Wabunge wameendelea kuchangia hoja hiyo na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Naamini kuna mtu atajitoa huko mbele ya safari, utaniongezea muda kwa kuanzia. Mheshimiwa Spika, naomba kwanza kuchukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Angellah Kairuki kwa uteuzi wake. Mheshimiwa Kairuki ni mtu muungwana. Tarehe 2 mwezi wa pili aliniahidi hapa atakuja Ukonga, nithibitishie bunge lako tarehe 23 Februari alikuja, na hakuja kufanya kazi ndogo, alifanya kazi kubwa sana, tunamshukuru sana. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati nachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ukonga mwaka 2020, bajeti ya TARURA ya wilaya Ilala ilikuwa bilioni 8.3 na iliyokuja jimbo la Ukonga ilikuwa bilioni 2.2. Hivi tunavyozungumza mwaka wa fedha 22/23, bajeti hii ya wilaya Ilala imefika bilioni 24 na kwa jimbo la Ukonga peke yake zimekuja bilioni 11.7, zaidi ya mara sita ya bajeti iliyoikuta. Ni kazi kubwa sana imefanyika, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Barabara ya Chanika Omboze inajengwa kiwango cha lami. Barabara ya Mombasa Mazizini, ile eneo la Mombasa lililoharibika, barabara hii tulijenga wengine tukiwa madiwani, imerudishwa lami na taa za barabarani. Na barabara nyingine ambazo Mheshimiwa Waziri akija kuwind hapa nitataka anipe maelezo ni zile za mapato ya ndani, Majoe, Mwanagati, Kitunda. Nilikueleza kwamba halmashauri haiwezi kujenga barabara, ikainyang'anya TARURA jukumu hili. Leo ni mwezi wa 4, hawajaanza, wako kwenye mchakato wa manunuzi. Mheshimiwa Spika, eneo lingine, eneo la ujenzi wa BRT awamu ya 3, ujenzi umeanza na unaenda kwa kasi sana, Gongo la Mboto, Kariakoo. Ninachomwomba Mheshimiwa Waziri, miradi hii imeasisiwa mwaka 2004. Imeasisiwa kipindi ambacho Gongo la Mboto ndio mji mkubwa. Leo mji umehama. Imeasisiwa kipindi ambacho mradi wa SGR hujajengwa. Leo SGR imechukua eneo. Imeasisiwa kipindi ambacho mwaka 2004 Kiltex kulikuwa na kiwanda. Leo kuna kiwanda cha kioo na kina mkopo wa Benki ya Dunia. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, embu acha alama kwenye mradi wa BRT. Mradi uende paka Pugu. Ni kilomita 4 tuongezea pale. Lipo eneo la kutosha la maegesho, liko eneo la kutosha la kituo, liko eneo la kutosha watu wa Kisarawe, Chanika na Pugu stesheni kwenye stesheni mpya SGR watatumia mradi huu. Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi kubwa inayofanywa na serikali, lakini hali ya barabara kwenye jimbo la Ukonga ni mbaya sana. Pamoja na bilioni hizi 11, bado barabara za Kitunda, Kivule, Msongola, barabara za Mwanagati kuja Kitunda, barabara za Magore, barabara kwa Mkolemba, Pomba Mbili, Majoe, Viwege, Pugu stesheni Zingiziwa, hali ni mbaya sana. Jana Mheshimiwa Bona hapa alisema mvua zimenyesha, barabara zimekatika. Wananchi wamenituma Mheshimiwa Spika kuja kuiomba serikali. Tulikuwa tunakaa hapa Mheshimiwa Spika, mbunge wa Mbeya mjini anakaa hapa tunajadili miradi ya World Bank. Mbunge wa Nyamagana, wenzetu TACTIC imeanza. Leo hata kuzungumza tukiwasalimia hamtuitikii. Kuna mradi wa RISE huko kwenye majimbo mbalimbali, jimbo la Ruangwa lina RISE milioni 300 zimeenda kule. Sio hata mbunge wa Ruangwa ni mheshimiwa nani humu ndani bungeni. Basi nafuta kauli ya Ruangwa. Lakini Mheshimiwa Spika, nasema hivi kwa sababu ule mradi wa DMDP ambao tunaambiwa Dar es Salaam utaanza, niseme ukweli hauanzi leo wala kesho. Waheshimiwa wabunge ni waombe. Waheshimiwa wabunge wote humu mnakaa majimboni mwenu, lakini mnao wananchi wenu wanakaa Dar es Salaam. Hali ya barabara ni mbaya. Niiombe serikali ije na mkakati wa kutatua kero hii kwa haraka. Mheshimiwa Spika, hivi ninavyozungumza, matumizi ya mafuta kwa siku kwenye nchi yetu ni lita takriban milioni 10,700,000. Katika hizo lita milioni 3,400,000 zinatumika Dar es Salaam, sawa na asilimia 31. Mheshimiwa Spika, ukisikia hotuba ya waziri, jeuri yote ambayo TARURA wanaitumia sasa ni ile shilingi 100 iliyoongezwa kwenye mafuta ambayo wabunge walipigia kelele kila wakati hapa na serikali wakati wote ilikuwa inakaidi. Lakini baada ya shilingi 100 ile kuongezwa, leo mafuta yanapatikana, lakini barabara za TARURA zinajengwa. Sisi wabunge wa Dar es Salaam tunaomba kwa mafuta haya asilimia 31 iongezwe lita shilingi 100 kwa lita, tupate angalau bilioni 130 za kujenga barabara.
Leo bei ya mafuta Ngara ya EWURA ya mwezi huu ni shilingi 3,050. Bei ya mafuta kwa Dar es Salaam ni shilingi 2,847. Ukiongeza shilingi 100 kwa Dar es Salaam, bei ya Dar es Salaam itafanana na Arusha, itafanana na Chemba ambapo nako kuna Watanzania, lakini zitapatikana pesa za kujenga barabara. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuwa tunangoja mradi wa DMDP wakati mradi huu haupo. Naomba sana hela zitafutwe, hela za ndani, ili Watanzania wanaoishi Dar es Salaam waweze kujengewa barabara. Mheshimiwa Spika, kwa dakika moja naomba unisaidie mambo mawili. Jambo la kwanza, naomba unisaidie kuwaambia wananchi wa jimbo langu la Ukonga kwamba kazi ya mbunge ni kusema hapa bungeni, na ndo kazi unaoifanya sasa. Maana nilifikia wakati nataka kutengeneza bango niweke picha ya Kairuki na namba yake ya simu ya Engineer Sefu wa TARURA, maana kule ukisoma mbunge unaposti salamu za Pasaka, Yesu amefufuka, mwananchi anakujibu achana na mambo ya Yesu, jenga barabara. Unaposti posti ya Ramadhan Karim, mtu anakuambia unatoa wapi nguvu ya kufuturisha wakati barabara ni mbovu. Kazi hiyo ya kwanza. La pili, Mheshimiwa Spika, unisaidie kuwaambia wapiga kura wangu kanuni ya ile ya 170. Maana jana nilikuwa jimboni kule Majoe, tukaingia kwenye matope, mwananchi mmoja akaniambia, Mheshimiwa mbunge, ukienda bungeni hebu nenda nayo matope wajue unavyopata tabu. Sasa akiniona hapa na suti, inawezekana akaniona siko serious. Kumbe ni kanuni zako Mheshimiwa Spika ndo zinatupelekea kuja hapa kwa mavazi haya, wala haina maana yoyote kwamba sikereki na kero za barabara kwenye jimbo langu. Mheshimiwa Spika, naomba kwa dakika hizi 6 itoshe, lakini formula hiyo shilingi 100 ninayo, nitampa Mheshimiwa Waziri, nitampa Waziri wa Fedha. Hebu tunapoenda kwenye bajeti hii tutafute fedha za ndani tuweze kujenga barabara kwenye jiji la Dar es Salaam, tuwaondolee wananchi hawa kero ambao wengine wapiga kura wenu. Hakuna msiba unasafirishwa toka mkoani kuja Dar es Salaam.
Asante sana.
Misiba yote inatoka Dar es Salaam kwenda mikoani, na siasa ya Dar es Salaam inaathiri maeneo yote.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na kushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante.